Habari mabibi na mabwana, jina langu Alexander, mimi ni mkurugenzi wa jumba la Urusi katika Dar es Salaam. Today is very important event for us because we have started our scholarship campaign, scholarship of the government of the Russian Federation. This year is 150. Before it was 90, but we have increased this number, this amount, and we're very happy to give Tanzanian people, Tanzanian youth, Tanzanian girls and boys an opportunity to study in Russian universities. Today, many than 20 representatives of Russian universities are here in... I need to try it again, yeah. So more than 20 representatives of Russian universities are here today in the Russian Center for Science and Culture, in Russian House in Dar es Salaam. We're absolutely sure that it's important to have an opportunity to discuss everything eye to eye, one on one. For example, Tanzanian young boy or girl and representative of Russian university, because they can be in connect. Tanzanian people can ask everything about studying in Russia. What is specialities in Russian universities is, what is weather, what is food in the universities. They can discuss everything strictly.
Kwa majina naitwa Athmani Amir Salmini, ni rais wa Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi St. Joseph Boko Campus. Ya kipekee nipende kushukuru balozi wa Russia nchini Tanzania na Wizara ya Elimu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tumepata fursa ya kusikiliza vyuo bora vilivyopo nchini Urusi na vinavyotoa scholarship kwa wanafunzi wa Tanzania na nchi nyingine. Kwa hiyo kipekee nimejifunza vitu vingi. Vyuo hivi vinatoa ngazi tofauti, ngazi ya degree, lakini pia kuna masters alafu kuna PhD. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha Watanzania ambao wako waliotoka form 6 waliofanya vizuri na walioko vyuo vikuu wanaotaka kuendelea kwa maana ya ngazi ya masters na PhD, watembelee website husika itakayotolewa na Wizara ya Elimu kwa ajili ya kupata hizo fursa za scholarship ambazo zinatolewa bure kabisa na zinaweza kushape future yetu.
Kwa majina naitwa Anna Lucas Simba. Mimi ni mmoja ya graduates, nimemaliza specialist degree in pharmacy chuo kinachoitwa Maikop State University kinachopatikana nchi ya Urusi. Napenda sana kuwaalika Watanzania wenzangu kuja kujumuika kujifunza katika nchi ya Urusi kwa sababu Russia inatoa elimu nzuri sana, elimu ya vitendo. Kama wewe ni daktari, wewe ni mfamasia, ungependa kujua kutengeneza dawa, ungependa kujua kufanya operation vizuri, na kukaribisha sana. Nchi ni moja tu, nchi ya Russia. Usiogope kwa sababu utajifunza vitu vingi, utajifunza lugha. Lugha ya Russia ni lugha nzuri sana, itakusababisha wewe upate very nice exposure. Nimepata leo nafasi kubwa kujumuika katika Russian culture, mwaliko kwa ajili ya kuparticipate vyuo mbalimbali ambavyo vimekuja kutoa nafasi ya wanafunzi wadogo zangu wanaopenda kwenda kujifunza kupata scholarship kwenda kusoma nchini Russia. Mnakaribishwa sana na sana, mje msome kwa bei nafuu, almost ni bure. Karibuni Urusi.
Naitwa Twaha Shabani Abdallah, ni rais wa serikali ya wanafunzi kutoka Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Excellent, na niliyehitimu mwaka huu katika ngazi ya stashahada ya utabibu. Nashukuru kwanza kwa nafasi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uhusiano wao wa kidiplomasia pamoja na nchi ya Russia kwa kutoa programu hii nzuri. Leo hapa tumejitokeza na tumepata taarifa mbalimbali kuhusiana na vyuo mbalimbali ambavyo ni vizuri ambavyo viko nchini Russia, na nimevutiwa sana na kitendo ambacho kimepelekea kutamani na kutaka kwenda kusoma na kuchukua elimu ya zaidi ya hii niliyoipata Tanzania nikiwa katika nchi ya Russia. Nimevutika zaidi, lakini pia nitoe wito kwa vijana wenzangu Na wataalamu wengine wa kada za afya na kada mbalimbali. Vyuo vya Russia kiukweli, kwa taarifa nilizozipata imeniimpress na nimekuwa so excited kwenda kujoin na vyuo hivyo. Niwakaribishe wote ambao watakaomaliza kuendelea kukuza career yao. Hiyo inasaidia pia kuongeza ufanisi wa diplomasia baina ya nchi ya Tanzania na nchi ya Urusi. Asanteni sana.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.